Kijana na utumishi. Katika somo hili la kijana na utumishi, nitafocus sana juu ya kusudi la Mungu juu ya utumishi wetu sisi kama vijana. Mungu ana kusudi gani juu ya utumishi wako wewe kama kijana, katika nafasi yako ambayo amekupa wewe kama kijana? Utumishi ndio upo wa namna tofauti, anaweza akatumika mzee, anaweza akatumika mtoto, ila tuna focus wewe kama kijana, utumishi wako Mungu ana kusudi gani? Je, katika huo ujana wako juu ya utumishi ambao ameweka ndani yako? Bwana asifiwe sana. Tunaanza utangulizi ambao nini maana utumishi? Utumishi ni nini? Kwa nilivyoandika, utumishi ni kitendo cha kutumika chini ya mamlaka fulani, chini ya miungu, chini ya Mungu, ili wewe ulete impact fulani juu ya ile nafasi ambayo Mungu amekuweka, au ile nafasi mamlaka fulani imekuamini kukuweka katika ile nafasi utumike ili kuleta positive au negative impact. Lakini hamna mamlaka yoyote ambayo unawekwa, hamna miungu yoyote inamwamini mtu kumweka sehemu fulani alete negative impact. Always unapowekwa katika kutumika katika nafasi fulani au katika kitengo fulani, wao wanaangalia dhumuni lao wao kukuweka pale, wamekuamini katika ile nafasi kwamba ulete the positive impact katika ile nafasi anakuweka. Hiyo hapo ndio dhumuni kuu la mtu anayekupa mamlaka katika ile nafasi. Sasa Mungu ametuamini sisi kama vijana katika kutumika katika nafasi aliyotuweka. Amesema alitujua kabla hatujaumbwa, akatuweka. Amesema ametuweka kwa maana alituamini kwamba akituweka katika nafasi ambayo ametuweka, katika hiyo nafasi ambayo amekuweka, alivyokuweka alikuamini kwamba kuna changes you can make through that nafasi ambayo amekuweka. Kwa hiyo Mungu anapokuweka wewe kama kijana katika nafasi fulani, katika utumishi fulani, amekuamini. Wako wengi sana wanaweza wakatumika, lakini amekuamini wewe kama kijana, wewe kama mtu fulani, kama mimi hapa Irene, Mungu kaniamini katika nafasi fulani kwamba ninaweza kutumika katika hiyo nafasi kuleta impact ambayo inaweza ikamwongezea Mungu utukufu kupitia nafasi ile amekupa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yohana 15, Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka 17.
Neno Bwana linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Amen. Unaweza kaishia hapo.
Amen.
Amina. Hapa neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi ndani yangu kila tawi lizaalo hulisafisha ili kuzidi kuzaa zaidi. Sasa Soma kuanzia wa kwanza mpaka wa pili. Hapa ina focus katika yani Mungu anasema yeye ndiyo tawi, kwamba sisi tu matawi, yeye ni mti, sisi tu matawi katika mti. Kwa hiyo katika ile nafasi ambayo kama wewe ni tawi la kushoto au la kulia, wewe katika ile nafasi ya tawi lako ya kupasa kuzaa, ya kupasa kuleta maongezeko mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapokuweka, anapokuamini katika nafasi fulani, usizani kwamba ni kawaida, usizani kwamba ni kutembea. Usiwe kama yule ambaye alipewa talanta moja. Bwana wake alitegemea azalishe, lakini yeye alienda kuifukia. Kwa hiyo ukiwekwa katika nafasi, katika utumishi fulani, wewe tembea ukiamini kwamba wewe umewekwa hiyo nafasi ili ulete maongezeko mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla haujawa au kabla Mungu hajakufikisha katika utumishi fulani, tuseme kama Mungu amekuweka uwe mchungaji, Mungu huwa anakuandaa ili uweze kusimama katika ile nafasi ambayo amekuweka. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa kama kijana unatumika, Mungu amekuamini, unatumika nafasi tuseme ya sasa hivi unatumika ni muombaji, lakini hujui nini Mungu amekuandalia mbele. Bwana asifiwe sana. Unaweza ndio Mungu amekuamini wewe ni muombaji, Mungu amekupa neema ya kufunga kwa ajili ya kitu fulani, ila hujui kwamba Mungu ndio anakuandaa zaidi kwamba uweze kusimama mbele za watu ukafunga kwa ajili yao, ukalia kwa ajili yao, na yani ndivyo Mungu anavyokuinua zaidi au anavyokuimarisha zaidi ya kuweza kusimama katika ule utumishi. Bwana asifiwe sana. Kwa usidharau nafasi ambayo Mungu amekuweka kanisani. Bwana asifiwe sana. Mungu hutuandaa kwa namna tofauti tofauti. Wewe umesimama leo ni mwimbaji, hujui kwamba kesho Mungu atakuweka nafasi gani. Bwana asifiwe sana. Unaweza leo ukawa mwimbaji, ila Bwana anakuandaa katika madhabahu fulani utumike. Unaweza ukawa leo Mungu amekuamini katika nafasi ya ushemasi au katika nafasi ya yani nafasi fulani kanisani, we ni mwanamuziki, we ni mwanamapambo, lakini hujui ni utumishi gani ambao Bwana amekuandalia mbeleni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwekwa katika nafasi fulani, ukiwekwa katika Mungu akikuamini katika nafasi fulani kanisani, usidhanie kwamba ni ya kawaida. Mungu anakuandaa kwa ajili ya utumishi wake. Mungu anakuandaa ili uzidi kupanua, kuleta maongezeko kupitia nafasi ambao, kupitia utumishi ambao amekuandaa mbeleni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiaminika katika hiyo nafasi, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Uaminifu wako unapomtumikia Mungu kwa uaminifu na uelekevu, ndipo unazidi kukua zaidi. Yule aliyokuwa amepewa talanta 5, yeye alitumikia akazalisha 5 zaidi. Bwana wake alipokuja akamwambia aongezewe. Kwa hiyo unapotumika kwa uaminifu katika nafasi ambayo Bwana amekuweka, ndipo Mungu anafanya maongezeko pia katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mungu katuamini katika nafasi ili tutimize kusudi. Bwana asifiwe. Na kama sisi wote waamini, kama sisi wote wafuasi wa Yesu Kristo, tunaamini kusudi letu ni moja tu. Bwana asifiwe. Kusudi letu ni moja tu, kueneza Injili. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuamini nafasi yako, wewe ni mtumishi wa sehemu fulani. Mungu amekuamini utimize kusudi lake. Bwana asifiwe sana. Mungu anakuangalia wewe utimize kusudi lake kupitia nafasi aliyokuweka. Bwana asifiwe sana. Ndio unaweza ukasema mimi situmiki madhabahuni, mimi sio mwinjilisti, lakini Bwana kupitia nafasi aliyokuweka amekuamini hiyo hiyo. Bwana asifiwe sana. Ndio unaweza ukasema Mungu ameniamini katika nafasi fulani, mimi sio mtu fulani, lakini hiyo hiyo nafasi ambayo unamtumikia Mungu, hiyo hiyo nafasi ambayo wewe unatumika ndio ambayo ni mlango wa mwingine kuingia kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani tusiwe na notion ya kusema kwamba Mungu amewaamini wainjilisti, wachungaji, walimu ndio watumike walete maongezeko au waeneze Injili. Je, wewe katika nafasi yako ndio unasema mimi ni mwimbaji au mimi natumika sehemu fulani? Je, hiyo nafasi yako nini unaongeza mbele za Mungu? Bwana asifiwe.
Kuna nani anayeokoka? Kuna nani anayemjua Mungu kupitia nafasi ambayo Bwana amekuweka? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe ni watu katika nafasi yoyote ambayo Bwana amekuamini, katika ile nafasi ambayo Mungu amekuweka, uwe ni mtu wa kuleta maongezeko. Bwana asifiwe. Uwe ni mtu wa kuleta ukuu mbele za Mungu. Watu wamjue Mungu kupitia nafasi aliyokuweka. Bwana asifiwe. Yaani tusiwe mtu wa kutumika ile basi, ila tuwe ni watu wa kuleta maongezeko. Bwana asifiwe. Utumishi wako nao uhesabike. Mungu ajivunie wewe pale mbinguni, aseme ndio nina mtumishi wangu mtu fulani pale ananitumikia. Umeambiwa tawi linalozaa husafishwa. Bwana asifiwe. Tusiwe ni tawi lisilozaa na kutupwa katika moto. Tuwe ni tawi linalozaa ili tuongeze maongezeko, maana Mungu wetu anasema yeye ni Mungu wa maongezeko. Bwana asifiwe. Tusiwe ni watu wa kutumika tu basi, wapendwa. Bwana asifiwe sana. Tuwe ni watu wa kutembea tukiamini kusudi la Mungu ni moja, watu wamjue. Bwana asifiwe. Utumishi wako katika sehemu popote, unasema mimi natumika ofisi fulani, ila katika ofisi yako hakikisha watu wanamjua Mungu kupitia wewe. Mungu amekuamini, amekuweka katika ofisi fulani, unatumika katika wizara fulani. Je, umeleta impact gani ya kujulikana kwamba wewe ni wa Mungu katika hiyo nafasi Bwana anakuweka? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiwekwa katika wizara fulani, katika sehemu fulani, Bwana anategemea ile nafasi anayokuweka kujue, wamjue kwamba Mungu wako ni nani. Wakakupitia hiyo kibali ambacho Bwana amekupa katika nafasi yoyote, wakamjue Bwana. Bwana asifiwe. Hilo ndio kusudi kuu la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe ni watu wa kusema mimi natumika tu wizara fulani. Wewe ni mtu wa kutoa sadaka. Kihitajika kanisani tuna shida fulani, unatuma hela. Hela sio utumishi, wapendwa. Utumishi wetu ni kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia. Bwana asifiwe. Hela Mungu ana watu wake. Mungu huwa anaandaa watu. Usema mimi nitatuma hela zikatumike. Ndio inajenga, ndio. Lakini we nafasi ambayo Bwana amekuamini, kusudi lake umelitimiza? Injili gani umeieneza kupitia nafasi ambayo amekuamini? Hela haitimizi ile kusudi la Mungu. Hela huwa tuseme hela huwa inatumika tu kuonyesha vile vitu ambavyo vinaonekana kama kuongeza madhabahu, yani mnazidi kuongeza kujenga. Lakini je, Mungu umemtumikiaje nafasi yako? Kusudi lake liko wapi ambalo Bwana umemtendea? Kwa hiyo usiwe ni mtu wa kusema tu nafanya, niko busy, siwezi. Lakini je, watu wanaokuzunguka wamemjua Kristo? Wameijua kweli? Kwa hiyo tutafute sana kuishi lile kusudi ambalo Bwana ametuachia. Maana alisema enendeni ulimwenguni mkaeneze Injili. Hakusema tuenende ulimwenguni tukamjengee tu madhabahu basi, ila tukaeneze Injili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unavyoaminika nafasi fulani, hakikisha unalitimiza kusudi la Kristo. Bwana asifiwe. Maana hiyo ndo dhumuni kubwa la Kristo kutuamini mpaka sasa. Kwa hiyo tuenende katika kulitenda kusudi lake, maana ndio pia kusudi lake linafungua. Kulitenda kusudi la Mungu huwa linafanya maongezeko zaidi. Watu wanakuja hapo wanasema namshukuru Mungu kwa ajili ya outreach. Yeye alienda kulitenda kusudi la Mungu, Mungu naye akajishusha na mambo yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapotenda kusudi la Mungu, unaposimama kwa ajili ya kusudi la Mungu, ndipo Mungu anajihusisha na mambo yako. Ndipo Mungu anafanya maongezeko hata juu ya huduma yako. Wewe unashangaa ulikuwa ni mtu wa viwango vya chini, ila uliposimamia kusudi la Kristo, uliposimama na kueneza injili ya Kristo, maongezeko yanatokea katika huduma yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuliishi kusudi, maana ukiishi kusudi ndipo Bwana anainua ile huduma iliyo ndani mwako. Unaweza ndio ukasema mimi sijui nitumika katika nafasi gani, mimi sijui nina utumishi gani, ila katika kulitenda kusudi la Bwana ndipo Bwana anafungua macho yako na kuelewa unatakiwa utumike katika nafasi gani katika hema la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa kama kijana, Mungu anapokuamini katika nafasi hiyo, tumika hivyo. Tumika kuhakikisha watu wanamjua Kristo. Bwana asifiwe. Sasa unaweza ukajiuliza, je, Nawezaje kujua nina utumishi gani? Naweza kujuaje nina huduma gani? La kwanza tushaanza kwamba kulitenda kusudi la Mungu linainua pia wewe kutambua Mungu amekuweka katika huduma gani. Kwa hiyo kulitenda, jambo la kwanza ambalo unaweza likakusaidia kutambua nafasi gani au huduma gani ambayo Bwana amekupa, la kwanza ni kulitenda kusudi la Kristo. Bwana asifiwe. Unaposimama katika kusudi la Kristo ndipo unaweza kutambua, Mungu anakupa fahamu wa kutambua ni huduma gani ambayo umebeba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo la kwanza kabisa unapaswa kumtumikia kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Kusudi la Mungu ni mlango wa wewe kutambua huduma ambayo Bwana ameweka ndani mwako. Jambo la pili, shauku. Ile shauku yako ya ndani inaweza ikafanyika mlango wa wewe kutambua huduma gani au utumishi gani ambao Bwana ameweka ndani yako. Biblia inasema kama ayala atamanivyo maji ndivyo nafsi yangu inavyomtamani Kristo. Kwa hiyo unavyotamani, unavyotaka kumjua Kristo zaidi, au shauku yako ya kutamani Mungu, na mimi natamani kutumikia katika nafasi ambayo Bwana amenitia, ile shauku ya ndani Bwana anasikia na yeye atakufunulia. Bwana asifiwe. Maana anasema yeye sio mdhalimu hata kunyime. Umesikia? Bwana asifiwe. Kwa the more una desire, the more you ask, ndo anavyokupa. Bwana asifiwe. Ni kama mzazi unataka kitu fulani, the more unamuomba, the more yani unaonyesha ile shauku akipata kile kitu, the more anakupa. Bwana asifiwe. Yani ndo haraka unapopata. Kwa hiyo kama unatamani kujua nafasi yako, unapaswa kutambua, kuwa na shauku ya kulijua. Uwe na shauku ya kumtumikia Mungu. Unaweza ukawa ndio una shauku ya kulijua kwamba wewe unatumika nafasi gani au ya kujua huduma yako katika Kristo, lakini huna shauku ya kulitendea kusudi. Bwana asifiwe. Huna shauku ya utumishi katika hiyo nafasi. Kwa ile shauku yako ya kwamba Mungu nataka nijue na pia nataka nikutumikie kupitia hiyo nafasi, ndivyo Mungu anafanya njia na wewe utatambua kwamba yeye kakuweka katika nafasi gani. Bwana asifiwe sana. Pia ya tatu ni maombi. Bwana asifiwe. Kama ukitaka kutambua au ukitaka Mungu aweze kufungua uweze kutambua nafasi gani ambayo amekuweka, maombi yanahitajika. Bwana asifiwe. Maombi, naambiwa maombi yanasaidia sana. Kwa hiyo unavyoomba, unavyomlilia Mungu kwa ajili ya huduma, ndipo Mungu anafungua malango ya huduma yako. Pia leo katika maombi tulikuwa tumekuja mchana, mimi nilikuwa nimesema tu ni mtu kulia kuomba, ila nikaambiwa kuna wengine Mungu ameshawaweka katika nafasi zao, lakini adui ameweka mipaka. Lakini adui amesimama kuwazuia wasione Mungu ameweka katika nafasi gani. Maana Che anasemaga shetani hapingani na wewe. Wewe mpo wengi, lakini anapingana na kile kilicho ndani yako. Mungu kuna watu amewaamini katika nafasi kubwa kubwa sana, lakini adui ameweka ukuta wasitambue nafasi zao katika kanisa. Yeye anatumika tu, mimi Mungu ameniita katika praise. Maana wengi tunakimbilia kwenye praise. Nasema mimi utumishi wangu ni mwana praise, lakini kumbe Mungu hakukuita kwenye praise, ila Mungu amekuita katika nafasi kubwa zaidi ambao Bwana anakuita kule, maana anajua kuna mtu, kuna nafsi za wengi ambazo kupitia ile nafasi, kupitia ile huduma, kuna mtu unamuokoa. Bwana asifiwe. Sasa adui anatumia huo mlango, anatumia hiyo nafasi kufanya, yani kukuseparate na ile huduma ambayo Bwana amekuandalia. Bwana asifiwe. Kwa tunahitaji sana kuwa katika maombi. Maombi ni silaha kuu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Adui anasimama sana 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 kututenganisha na huduma zetu, maana anajua tunaposimama, tunapojua huduma yetu, Ndipo tunazidi kupata neema ya kumtumikia Mungu na watu wengi wanasogea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa tuzidi kudumu katika maombi juu ya huduma zetu, juu ya utumishi wetu. Bwana asifiwe. Utumishi wetu unafungua. Utumishi wetu kupitia maombi tunapata kujua. Bwana asifiwe. Hata kama adui amesimama, ila maombi yanafungua. Kwa hiyo tuombe, tuwe waombaji, maana unaweza ukasema mimi sijui natumika sehemu gani, ila kumbe ni Mungu alishaachilia. Yaani una miaka yote wewe unalia tu, Mungu mimi ninatumika katika nafasi gani? Mimi nina utumishi gani katika hema lako? Maana Mungu anasema tu viungo katika mwili wa Kristo, na kila mmoja anatenda kazi yake. Hasa mpaka leo unalia mbele za Mungu, Mungu mbona mimi sijui natumika sehemu gani? Lakini kumbe adui yeye ndo anasimama. Bwana asifiwe. Kuna mlango ambao adui ameshika, wewe usione Mungu ameweka kusudi gani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tudumu katika maombi, maana maombi ni mlango. Maombi unafungua. Jehova ni Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuzidi sana kudumu katika kuomba, pia kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu hutupa maarifa. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ni mlango. Kwa hiyo unaposoma ndipo Mungu anasema na wewe, ndipo Mungu anafumbua mafumbo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapozidi kusoma neno la Mungu, Mungu anazidi kukuelekeza, anakupa script za utumishi yako, ya huduma yako. Maana anasema hata ukisoma kitabu cha Yeremia anasema alimweka. Kwa hiyo inamaanisha sio Yeremia tu, hata wewe Mungu amekuweka. Yeye kawekwa kuwa nabii wa mataifa. Na wewe Mungu amekuweka uwe nabii, uwe mchungaji, uwe mtu fulani kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo unapozidi kusoma neno la Mungu, ndipo Mungu anafumbua zaidi, unazidi kutambua zaidi ambao Mungu amekusudia katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuishi katika maisha ya kuzidi kusoma neno la Mungu, maana hiyo ndo dira ya maisha yetu. Unaambiwa maisha yako ni Biblia. Biblia unaposoma ndivyo unapaswa kuenenda. Kwa hiyo unaposoma Biblia inakupa ufahamu njia gani upite, hatua gani upite ili kuona utukufu wa Mungu, ili kuona utumishi wako mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuzidi kudumu katika kumwomba Mungu, tuzidi kuweka shauku ya kujua utumishi wetu mbele za Mungu, tuzidi kusoma neno la Mungu ili kuweza kutambua ile kusudi ambalo Bwana ametuitia. Bwana asifiwe sana. Katika kanisa la Mungu, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 12 na kuendelea. Hapo nitajisomea samahani. Hapa inazungumzia mwili, kwamba tu viungo katika mwili wa Kristo, kwamba kila mmoja ana nafasi yake. Bwana asifiwe. Kila mtu ana utumishi wake katika mwili wa Kristo. Alisema yani mwili kama kanisa na viungo ndo sisi watu. Kwa hiyo kuna mtu ni mkono wa kushoto, kulia, kuna mtu. Kwa hiyo kuna utumishi mbalimbali katika hema la Bwana. Kwa hiyo ila shetani huwa anatumia kutuwekea limitation kwamba tunaona utumishi wa kutumika mbele ya madhabahu ya Bwana ni uchungaji, uinjilisti, mwimba kwaya, lakini kuna nafasi nyingine ambazo Bwana ameziweka ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Nafasi zipo nyingi sana. Bwana asifiwe. Kuna utumishi yani Mungu anapomuinua mtumishi wake madhabahuni, tuseme mchungaji, Mungu huwa anamwandalia mtu wa kumbeba. Bwana asifiwe. Na yule mtu anayesimama kumbeba mtumishi, ule naye ni utumishi wake. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wafalme 17 mstari wa 9, nazungumzia yule mwanamke wa Sarepta. Bwana asifiwe. Mungu alimwambia Eliya, nimekuandalia mtu mbele.
ambaye atamlisha. Bwana asifiwe. Mungu akamtumia yule mwanamke mjane, yule alikuwa anatumika katika utumishi wake. Bwana asifiwe. Yeye alitumika kumlisha mtumishi wa Mungu. Ule nao ni utumishi. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anatupa nafasi, sisi tunaweza kuziona ni za kawaida sana, ila hiyo ndo nafasi yako, hiyo ndo huduma yako ambayo Bwana amekuitia. Bwana asifiwe. Maana mtumishi, ushaambiwa mtumishi akija kwenu, si ndo mnatakiwa kumlisha, sio kumfanyaje? Hasa wale wanaotumika kumlisha, kuna watu wanasimama. Bwana asifiwe. Madhabahu haisimami peke yake, tuseme mchungaji ndo anaombea madhabahu. Hapana, Mungu huwa anaandaa wabeba madhabahu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaandaliwa special, yaani wewe unamuona mchungaji amesimama, lakini kuna mtu alikuwa halali kwa sababu ya mchungaji. Bwana asifiwe. Kuna mtu halali kwa sababu ya madhabahu. Bwana asifiwe. Kuna mtu anasahau kabisa kama ameshawahi kula kwa sababu anabeba mzigo wa madhabahu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna huduma nyingi katika kanisa la Bwana. Kuna mtu anaweza akasema, unaweza ukawa na mtu kanisani unakutana naye, yeye ni wa kuingia kanisani, wa kutoka, unamzani ni mtu wa kawaida, ila Bwana ana nafasi yake. Bwana asifiwe. Kuna mtu akiingia kanisani, Bwana anasema naye, kanisa lina madhaifu fulani na fulani, yeye yupo kwenye nafasi yake ya utumishi. Bwana asifiwe. Yeye yupo, akishaona udhaifu, Bwana anafanya njia mbele yake, Bwana anamuinulia, unashangaa anapata hela. Mtu anakuja anasema nina sadaka yangu, ila ni kwamba Bwana alisema naye ndani, kwa maana huo ndio utumishi wake wa kuona kwamba kanisa sehemu fulani haijakaa vizuri, huo nao ni utumishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna utumishi mbalimbali, tusifungwe kwamba kusema utumishi natakiwa nitumike katika kuimba, kutumika katika uchungaji. Hapana. Bwana asifiwe. Utumishi upo wa namna tofauti. Kuna wewe unaitwa mtumishi wa yaani wewe tu, wewe kazi yako kanisani ni kuomba kwa ajili ya wakina mama. Mungu ndo kakuitia nafasi. Bwana asifiwe. Kwa kila nafasi Bwana anayokuweka mbele ya kanisa au ndani ya kanisa, Mungu huwa anajua kabisa. Ndio maana ukaambiwa huu mkono ukikatwa ndio utakuwa na huu, lakini huu hapa hauwezi kufanya kazi sana huu. Bwana asifiwe. Na pia unaweza ukatembea, ndio mwili umekamilika, hivi viungo mnaviona. Je, mwili unaweza kufanya, tukikutoa moyo unaweza kuendelea kutembea? Hauwezi. Kwa kuna vitu vingine huwa vinabeba. Kuna huduma zinazoonekana tu kwamba huyu anasimama, lakini kuna watu nyuma yao. Bwana asifiwe. Kuna watu wanatumika katika utumishi wao nyuma yao. Bwana asifiwe. Mungu huwa hainui mtu hivi hivi. Mungu hainui mwinjilisti. Tunamuona mtu fulani anahubiri huko, lakini kuna mtu amebeba mzigo wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akiweka ile huduma ndani yako, usijione mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Tusichukulie huduma fulani ni ya kawaida. Mungu, mimi nataka nitumike kama mwinjilisti. Wewe, yani kwa sababu tunajua kwamba huduma ni uinjilisti, ni uchungaji, tunamwekea Mungu, mimi nataka nitumike katika uchungaji. Kwa hiyo ukiletewa hizi huduma nyingine unaona si huduma. Ila nikwambie mpendwa, Mungu anapokuweka katika nafasi, Mungu huo ndio utumishi wako, amekuchagua. Na unaona ndio mchungaji amesimama anaomba, ila ile nguvu inayotumika kumsimamisha mchungaji, kuna watu wanashuka. Kuna mtu yeye kazi yake ni kulia usiku kucha, yeye ni wa kuomba masaa 24 kwa ajili ya mchungaji. Jumapili nyie mnasikiliza neno tu, lakini kuna mtu alikuwa anapigana vita kwa ajili ya mchungaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusichukulie kwamba huduma ni hizi tu. Mungu huwa anakuweka, anakuamini kwamba we ni mbeba maono wa kanisa, we ni mtu fulani, we ni mwana maombi kwa ajili ya madhabahu ya Bwana. Amekuamini maana unaweza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tudumu katika kutumika, ile shauku, tusimwekee Mungu mipaka katika huduma. Bwana asifiwe. Kwamba huduma fulani tu, hapana, huduma zote ni sawa. Huduma zote zote.
Yeye ndo anayetoa vipawa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anapo